Tunatamani utuambie kwanza namna ambavyo ilivyo na namna ambavyo itakuwa. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina kwanza naitwa Onesmo Peter, mwakilishi kutoka kampuni ya Mahali Sokoni ambayo ni kampuni rasmi kabisa inayoandaa tuzo za Tanzania Gospel Music Award ya mwaka 2025 kwa kazi ambazo zimekwisha kufanyika 2024. Na tuzo hizi zimeandaliwa rasmi kuanzia sasa, manake dirisha la kuingiza kazi kwenye mfumo tayari liko wazi. Na tutaanza kuingiza kuanzia kipindi hiki, lakini mpaka nadhani mwishoni mwa mwezi huu dirisha litafungwa. Na sifa za mwombaji hapa, mtu anayetamani kuwa kwenye hizo tuzo, kikubwa cha kwanza awe amefanya kazi mwaka 2024. Maana kazi yake iwe imetoka kuanzia Januari ya mwaka 2024 mpaka Disemba 2024. Na katika zile tuzo tumewaona watu wote waimbaji wa hasa tasnia ya gospel. Waimbaji binafsi, lakini vikundi, wanamuziki, producers na wengine watu mbalimbali ambao wako kwenye hiyo tasnia. Yes.
Na kigezo namba moja ni hicho tu kwamba mtu amefanya kazi mwaka 2024 kuanzia Januari mpaka Disemba.
Yes.
Na zinatarajiwa kufanyika lini?
Tuzo hizi tutazitoa mwezi wa 5. Na good news ni kwamba Mheshimiwa Rais ndo atakuwa mgeni rasmi siku hiyo. Ya kuna hizo tuzo.
Na mtu anasubmit vipi kazi yake ambayo ameifanya mwaka 2024?
Ya sasa kwenye namna ya kusubmit, kwanza tuna mfumo wetu ambao tumekwisha kuandaa. Unaweza ukaingia kwenye website ukaandika www.tanzaniagospelmusicaward.co.tz. Ukiingia hapo kuna maelekezo yote namna ya kuregister, na ukimaliza kuregister itakuonyesha namna ndani unawezaje kupakia kazi zako. Na pia kuna sehemu ambayo utaweka link ya kuonyesha kazi yako, na sisi kama team tutapitia kwenye hiyo link, tutaangalia. Baada ya hapo tutakwambia pia umekuwa na sifa za kuingia kwenye category ipi, kwa sababu kuna categories nyingi. Unaweza ukaamua kuweka kwenye category fulani alafu kakuta kumbe sifa za wimbo wako haustahili kuwa kwenye hiyo category.
Oh, yeah.
Yes.
Of course zitakuwepo category ngapi kwenye hizi tuzo?
Ya tuna category 20.
Oh, yeah.
20. Na category ya kwanza ni wimbo bora kuabudu wa mwaka, lakini ya pili itakuwa ni wimbo bora wa sifa, lakini pia kutakuwa na kwaya bendi bora ya muziki wa Injili, na pia kutakuwa na msanii bora wa muziki wa Injili. Ya vile vile tutakuwa na albamu bora ya muziki wa Injili, lakini kutakuwa na ushirikiano bora wa muziki wa Injili. Hii ni featuring. Kama umefanya featuring pia inaweza ikawa nafasi yako. Lakini kutakuwa na muziki bora wa Injili wa mwaka. Pia kutakuwa na video bora ya muziki wa Injili, lakini pia kutakuwa na msanii chipukizi bora wa mwaka. Yes. Hapo pia kutakuwa na kiongozi bora wa kuabudu wa mwaka. Manake kama wewe ni mwimbaji, unaweza kuwa kuna team fulani, manake hujafanya kazi kama wewe, lakini ni huko kuna team fulani, hii pia inaweza ikakubeba kama kiongozi wa sifa. Lakini kuna mwimbaji bora wa kiume wa muziki wa Injili. Pia kutakuwa na mwimbaji bora wa kike, lakini pia kutakuwa na kwaya bora ya muziki wa Injili, lakini pia kutakuwa na mtunzi bora wa muziki wa Injili, maana yake hii ni music directors au MD. Ya, lakini pia kutakuwa na mwandaji bora wa muziki wa Injili au ni producers. Lakini pia kutakuwa na mwandaji bora wa video ya mwaka, maana kama watu walioko ni mambo ya videography, kama wamefanya kazi zao wanaweza kusubmit pia, tukaona namna gani ambavyo wanaweza kufanya. Lakini kutakuwa na mwandaji bora wa nyimbo au waandishi. Unajua kuna watu wengine ni waandishi, watunzi, lakini hawaimbi.
Waandishi, watunzi, Hawaimbi.
Kwa hiyo unaweza ukawa pia ni nafasi yako nzuri ya kushiriki. Lakini kutakuwa na muziki bora wa Injili wa mwaka kutoka kimataifa. Yaani kama umefanya ngoma na umefanya featuring na watu wa nje pia, sio time pia kuweza kusubmit kazi yako.
Wa nje.
Lakini pia kutakuwa na tuzo maalum ya mwaka kwa mtu aliyechangia ukuaji wa gospel industry Tanzania. Ya, hii nayo itakuwepo. Lakini pia kutakuwa na Gospel Music Lifetime Achievement Award.
Hizo ndio category ambazo zipo mpaka sasa.
Hiyo ya pili ina yenyewe pia mtu ana submit namna ambavyo amefanya kukuza gospel, ama yenyewe mnakuwa mnachagua kwenye academy?
Hii tuzo maalum ya mtu aliyechangia. Yeah, obvious kila mtu anaweza kuamua kuweka pale. Unaweza kusubmit kazi yako ambayo umefanya, lakini pia unaweza ukaweka nyingi. Sisi tukipitia tutaona, alafu kwa sababu ni tuzo maalum, nadhani hii ni tuzo ambayo tunaweza sisi kuchoose kuona mchango wako, nani anafaa kwenye hii kitu, kwa sababu watu wote tunafahamu watu walio inspire issue ya gospel industry hapa Tanzania wanafahamika, lakini wako wengi, wako wengi, wako wengi, lakini kuna waliokuwa na mchango zaidi katika hao wengi.
Nani anafaa? So kuna hiyo tuzo nyingine umeitaja ambayo itakuwa inahusisha si Tanzania tu, kimataifa.
Yes.
Nafikiri kwa Tanzania itakuwa rahisi kwa wasanii kutoka Tanzania wa gospel kusubmit kazi zao.
Yes.
Vipi kuhusu hawa wasanii wa nje? Ni namna gani ambavyo wanaweza wakajoin hapo, either kama ni kusubmit ama na hiyo itakuwa kama hiyo tuzo maalum kwamba itatoka tu kwa nyinyi kuangalia nani anafanya vizuri kimataifa?
Sasa hapa itategemea kwanza. Ya kwanza ni kama wewe ni Mtanzania umefanya featuring na mtu wa nje, maana yake hiyo ni wewe unaingia kwenye kinyang'anyiro hicho. Na maana yake una qualify. Tofauti na yule mtu aliyefanya wa nje amefanya na Mtanzania. Kwa sababu hizi ni tuzo za hapa nchini kwanza.
Okay.
Umeona? Na hicho ndicho kikubwa, kwa sababu kuu moja tunatamani kuinspire watu kwenda international pia.
Nice.
Yaani waimbaji wetu waanze kuona namna ya kutoka kwenda nje.
Na kutoka.
Yes. Na tumeona wengi wamefanya, wengi sana wamefanya, kina Poke.